Cha majini.
Hiki chumba cha majini.
Humu kuna chumba cha majini na hapa ni chumba cha majini hichi. Hakifunguliwi hichi. Mimi na majini nikiwaagiza nikiingia humo nawaambia kesho nataka pesa fulani. Humo kesho unazikuta. Ndio nakwambia.
Vibunda vimejaa.
Yaani nikiweka milioni 1 naikuta kesho milioni 2, milioni 3.
Wengine wanaweza kusema labda ni ufirmason. Ni kweli huu ni uganga wa kienyeji?
Mimi mganga mtabibu mzuri tu. Freemason utabaki kwako. Freemason ushawahi kuona?
Kwa kumbe hao waganga ambao tunaona wanaishi kwenye vyumba vya udongo hivi, wale ndio fake wale.
Waongo, wewe yani wenyewe ndio fake. Wewe mimi nikusaidia wewe, mimi na uwezo wa kusaidiaje wewe? Wakati mimi sina. Ndio maana mimi nakwambia najiroga mwenyewe. Mimi naanza kwangu.
Time za majira ya usiku, kiza kinene fulani hivi bwana, biashara ya uganga siku hizi mjini imekuwa ina pesa. Tunaona kina manyaunyau wanaenda Ulaya, Marekani, safari za hapa na pale, dola wanazipata, wanatembelea magari ya wazi kama wasanii ama ni bongo movie. Biashara kumbe ya uganga bwana, unaweza ukamiliki vibunda. Vijana tunachelewa wapi? Niko kwa mtu ambaye anaitwa Sultani Miti Mingi, ana ndinga zake kama hivi unavyoziona, amezibrandi. Yani hiyo ni plate number ambayo ukiwa nayo lazima ilipiwe. Just imagine. Lakini mjengo ambao wanaoishi unaambiwa ni B mbili zimelala. Twende tukazungumze na Sultani Miti Mingi. Bwana, hivi ni vitu tu vya Vida Mswahili, Vida Mswazi. Vipi?
Poa poa.
Mzima.
Mimi mziko poa. Niambie.
Na siku nyingi kwanza.
Fresh.
Kabisa. Naona leo tena kuna shughuli nyingine hapa.
Nyingine bana birthday ya kwangu leo siku nilizaliwa mimi.
Leo birthday.
Tarehe 5 mwezi.
Bwana, shughuli kwako haziishi kaka.
Haziwezi kuisha sababu malundo ninayo nafu basi mimi nikija naweka tukio.
Bwana amezaliwa tarehe 1 na mimi tarehe 5 ya mwezi wa 9, yani siku moja.
Umeona?
Huyu jamaa leo pia mimi ni birthday yangu.
Kumbe na wewe. Mbona sasa mbona una malundo? Unajua tarehe ya leo ni watu wa malundo.
Basi itabidi ufanye namna na mimi
Kwa leo tunakula wote. Na safi nzuri hiyo.
nipate malundo. Bwana, kwanza hongera kwa nyumba kubwa sana.
Amina.
Ni moja ya mganga wa kienyeji ambaye unamiliki pesa nyingi na nyumba kubwa
Na kitu kipo unakiona kikali wewe mwenyewe umekiona.
kabisa.
Malundo amelala hapa.
Malundo amelala za Kitanzania.
Bilioni 2 na milioni hizo zote za Kitanzania humo tena zilikuwa zinakuja magia madola na ya change ndio nakuja naweka hapo mzigo.
Si tuingie ndani, si tuzunguke nyuma, twende ndani.
Tunaingia hapana, wewe utaona mzigo wake.
Ni malundo, vibunda, tunaingia ndichi kwenda kusaminisha aliyomo yama au ni maneno tu anasema kwamba ni vibunda, alafu ndani tukiangalia uwazi fasio wenyewe kama kumshinda go.
Awe imekuja kama siri za
Bwana,
hapa bwana, kama unavyoona kwanza hizi taa, hakuna taa ya chini ya 200,000 hapa.
kuna taa.
Hapa unapoona hakuna uganga huo, hakuna taa.
Uganga huu.
Taa hizi zote nyumba nzima pamoja na za fence ziko taa 270.
Uganga huu.
70, na hizi taa nilitumia milioni 32.
Uganga huu.
Uganga huo.
Kazi ya mtu hiyo jamani. Sultani Miti Mingi.
Miti mingi gogo jini jale bahari bahari, na kila sehemu kuna isi kuna ita unapoona uganga huo.
Ni uganga tu huo.
Ni gorofa hapa tuko chini.
Tuko chini. Tunataka twende juu. Huu ni uganga, vijana wameamua kumodify. Zamani tulikuwa tunaona wazee wetu wanakula majoo nini, lakini vijana wamekuja wakasema wazee kuna sehemu kama mlikuwa mnakwama, ngoja tuoneshe uganga unavyofanya kazi. Wanamiliki majumba ya kifahari, bilioni majini hayo.
Kali kabisa. Majini nina nyumba.
Twende juu.
Nikaama na penyewe nimenunua nyumba ya kununua sijenga.
Tunakwenda juu.
Tunaenda juu.
Twende juu. Biashara ya uganga bwana imekuwa ni biashara ambayo ina mafanikio. Vibunda watu wanakusanya.
Marundo, unaona? Hichi ni chumba cha majini.
Hiki chumba cha majini.
Humu kuna chumba cha majini na hapa ni chumba cha majini hichi. Hakifunguliwi hichi. Na hichi. Hata sasa hivi ukisogea hapa, si umeona? Na hapa vitu ni vya ajili ya tiba. Umeona? Kuna dawa, hii ni dawa. Iko humu, unaona kuna nguo nyekundu, nyeusi, kuna nguo nyekundu, kuna udi. Hivi ni vitu vifaa vya kuingia. Humu kila napoingia humu lazima nichome hii boxi, waga udi mwingi hivi. Ninachoma kwa siku humu box moja. Na mishumaa ya rangi kama hiyo unaiona mingine. Kuna kijani, mweupe, mwekundu. Kwa hapa ni kazi hapa alitengenezwa mtu, alipandishwa nyota hapa.
Kuna vifaa vinaishi humo ndani.
Humu wanumu wamo na ifunguki hicho ovyo ovyo paka.
Wengine wanaweza kusema labda ni ufirmason. Ni kweli huu ni uganga wa kienyeji?
Mimi mganga mtabibu mzuri tu. Natumia dua na mitishamba. Freemason utabaki kwako. Freemason ushawahi kuona?
Huku ni nje.
Hapa ni nje. Kama unavyoona.
Kwa hiyo hapo ukiwa unakaa unaita totos.
Hapa kahawa watoto nini? Nakaa naangalia hapa mjini.
Unaangalia mji jinsi unavyokwenda. Pesa za uganga umeziamua kuzimodify.
Mganga uganga huo. Kule njoo nyumba najenga kule.
Ile ni nyumba nyingine ambayo unajenga.
Nyingine gorofa litakaa huko kwenye hicho kiwanja.
Hizi ni pesa za uganga.
Uganga mzee wa malundo ndo mimi. Mimi siishi kwa kuigiza bro. Mimi nahisi nikikwambia mimi na pesa na pesa. Nikikwambia mimi na nyumba na nyumba.
Baadhi ya watu wanasema kwamba waganga wa kienyeji mmekuwa matapeli sana, na ndio maana siku hizi mnafanikiwa na maisha mazuri.
Kama utibiki unatoa hela ya nini? Kwa sababu mimi nakutibia, ila masuala ya gharama utayatoa yale ya kununua vitu vyako utatoa wewe mwenyewe. Ukishafanikiwa utaidi mwenyewe, mimi nitakupa hela fulani. Ukifanikiwa, ukiacha, ukifanikiwa, usiponipa na kupiga kitu. Ona siwezi, usije. Ndio pale napochukua miti shamba yangu naoga mwenyewe.
Umemaliza.
Napiga hela mwenyewe, naweka vitu mimi mwenyewe. Mimi na majini nikiwaagiza nikiingia humo nawaambia kesho nataka pesa fulani. Humo kesho unazikuta. Ndio nakwambia.
Kuna vimejaa.
Yaani nikiweka milioni 1 naikuta kesho milioni 2, milioni 3.
Na vitu hivi labda uganga huu labda wewe ulirithi kutoka labda kwa wazazi ama ilikuwaje mpaka umejikuta huko katika hali ya utabibu?
Mimi nilizosema ni kama miujiza fulani, lakini kuna wazazi wangu nasikia huko mababu walikuwa
Tu wewe umejikuta tu ni kama karma ambayo
nimeshuka nao nikaja nao na ndio huko nilipoanzia. Mimi nilikuwa natibia kama unavyosema mimba, ujauzito na nini, watu nilikuwa nawatibia na wanafanikiwa, wanakunywa mitishamba, wanatumia dua, najua elfu zangu za Mwenyezi Mungu majina yale na yafanyeje. Hii alifu hii inaweza kusababisha mtu akazaa.
alifu.
Hiyo alifu, kuna mimba waga zinageuzwa kishirikina, yani baada ya mimba kukaa mbele ya kuwa mgongoni na kwa mtu ajifungui. Mimi nafanyaga ngoma inashuka.
Ndio.
Mimi nikikwambia kesho utazaa wa kiume unazaa. Nikikwambia wa kike wa kike. Sasa akachukua hata bunzi la mahindi, kitambaa chake cheusi, akakuweka pale, akakunuizia, akakufunga, akaenda kuizika hata njia panda, akaenda kuiweka hata kwenye kichuguu, akaenda kuifunga hata kwenye mti mkubwa, wewe uzai ng'o.
Na majini, mimi nataka nijue majini yananunuliwa au majini tu nyinyi kuna namna yenu ambayo mnaweza kuyapata?
Na majini hayanunuliwi, majini yaliumbwa na Mwenyezi Mungu. Ndio maana nilikwambia malaika, majini na pia na sisi tumeumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo majini hayanunuliwi, ila kununuliwa ni pale unayapa kitu alichokitaka, alafu mimi ambayo na kwa nayo naweza kuamrisha na kuwaomba msaidieni huyu, nendeni kwa huyu mkafanye 1 2 3. Ndio mimi nakuwa na sauti nao
Na Sultani, wateja wako hasa huwa ni watu wa aina gani, wanawake ama wanaume?
wote kwa pamoja, mimi hadi wazungu wangani natibia watu wa nje nchi Tanzania na mimi naweza nikakaa hapa nikamwagizia mtu nikamtuma hapa jini akaenda Marekani akaenda wapi na akafanya, na watu wapo waliofanikiwa. Mimi niko huku.
Lakini kuna watu wengine hapa wanaamini kwamba mganga wa kweli ama mtabibu wa kweli ni yule ambaye mwenye maisha fulani hivi, mwenye shuka la Kimasai, shuka jekundu, shuka jeusi, anaishi kwenye nyumba ya udongo, lakini akiona kama hivi anaweza kusema huyu jamaa mbona kama anatupiga.
Hamna noma, yeye mbona naye awe washuka tuone. Kumbe anataka yeye mganga wewe washuka, alafu wewe mganga unasema mimi na uwezo wa kukusaidia wewe ukafanikiwa. Wewe mganga una nini? Mbona ujisaidii wewe?
Kwa kumbe hao waganga ambao tunaona wanaishi kwenye vyumba vya udongo hivi, wale ndio fake wale.
Waongo wewe, yani wenyewe ndio fake. Wewe mimi nikusaidia wewe, mimi na uwezo wa kukusaidiaje wewe? Wakati mimi sina. Ndio maana mimi nakwambia najiroga mwenyewe, mimi naanza kwangu.
Kwa kumbe tusiamini wale waganga vijibabu nini vinavyoishi kwenye vyumba vya udongo, wapigaji wa.
Wengine wana dawa kweli, majitu hayawapi chochote, yanafanikiwa, yanamsahau. Yanamdanganya na suruali, shati, kumbe mzee mwenyewe alikuwa ana uwezo wa kufanya jambo lake yeye mwenyewe. Ndio maana ikajaga neno kwamba eti mganga ajigange, kwa sababu waganga wote walikuwa wanaweza kufanyikisha watu, yeye hawezi, hawafanyi.
Sasa.
Anapenda kuambiwa asante.